Ni Jumatatu nyingine mtazamaji, na kukaribisha kutoka Washington, ikiwa leo ni siku kuu ya kuwakumbuka mashujaa wa vita hapa Marekani. Jina langu ni Kenneth Bwire. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo. Marekani yaadhimisha siku ya mashujaa kuwakumbuka maelfu ya wanajeshi waliokufa wakitetea taifa lao. Wadau katika sekta ya elimu Tanzania wataka mjadala kuhusu mfumo mzima wa elimu. Wakati mfumo wa elimu bila malipo kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari nchini Tanzania ukionekana kukumbwa na changamoto kadhaa ikiwemo ya upungufu katika miundo mbinu kulinganisha na idadi ya wanafunzi, huku tafiti zikionyesha wananchi kutamani kusaidia kuinua ubora wa elimu hata ikibidi kwa kuchangia. Wadau katika sekta hiyo wanaona kunahitajika mjadala wa kitaifa kuhusu mfumo mzima wa elimu nchini humo ili kuendana na mahitaji ya sasa katika ulimwengu wa sasa. Tupate taarifa zaidi naye Idi Uwesu akiwa Dar es Salaam.
Hivi karibuni taasisi ya Twaweza ilizindua utafiti wa sauti za wananchi kuhusu mfumo wa elimu bila malipo na kuuliza kama wanakubali mfumo huu bila kujali ubora wa elimu ama la. Nimezungumza na Aidan Eyakuze, mkurugenzi wa shirika la Twaweza, juu ya matokeo ya utafiti wao.
Asilimia 87 ya Watanzania walikubaliana na kauli hii kwamba ni bora kuongeza viwango vya ubora wa elimu hata kama itatupasa kulipia. Sasa tulipouliza hili swali au wenzetu wa Afrobarometer walipouliza swali kama hili mwaka 2001, asilimia 82 na wao walikuwa na jibu hilo hilo kwamba tuko tayari kulipia. Lakini hapa katikati kati ya 2001 na 2017 ni kipindi kirefu, kauli ilikuwa imebadilika. Kwa mfano nikupe mfano, mwaka 2005 ni asilimia 40 tu ndio waliosema kwamba tuko tayari kulipia elimu bora zaidi, lakini wengi walikuwa wanapendelea kupata elimu bure hata kama ubora wake ungekuwa unasuasua.
Suala lingine walilotaka kujua ni je, sifa zipi wazazi huzizingatia pindi wanapowatafutia watoto wao shule za kusoma?
Kiwango cha walimu wenye ari, asilimia 72 walisema tunatafuta walimu wenye ari. Matokeo mazuri ya mitihani kwa kuhitimu kidato cha 4, wanaziangalia hilo. Mambo ya ada ni asilimia 6 tu ndio walikuwa wanaangalia ada ndogo, ndio kigezo kikubwa cha wao kuwatuma watoto kwenye shule za sekondari.
Lakini matokeo ya utafiti huu yanaashiria nini toka kwa jamii ya Watanzania?
Hali ya elimu kwa kweli ina changamoto kubwa sana. Iko sana kwenye mazingira ya kufundishia na kujifunzia, na hapa nazungumza miundombinu, lakini ipo sana kwenye vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini ipo sana kwenye changamoto ya walimu. Walimu namaanisha kwamba walimu sasa hivi wengi hawako mashuleni au wanakuwepo mashuleni wanaingia hawafundishi, na tafiti mbalimbali zimeonyesha vitu hivi.
Abdul Malik Molel ni mkurugenzi wa kampuni ya Global Education Link inayojishughulisha na kuwatafutia wanafunzi vyuo vikuu nje ya Tanzania. Kama mdau katika sekta ya elimu, anaona ni vyema kama taifa tukajua ni aina gani ya mfumo wa elimu tunaotaka kulingana na malengo ya nchi.
Unaweza ukaendelea tu kufundisha watu kwa topiki zile zile, kwa design ile ile ya miaka 50 iliyopita. Teknolojia imekuwa ni tofauti. Tunaendelea kumfundisha kijana kudraw, ni architect sawa, lakini tulikuwa tukitumia kudraw ramani ya ghorofa 10 inaweza ikachukua wiki moja tukamaliza. Teknoloji leo inasema no, kwa kutumia concept ya drawing jumlisha na teknolojia iliyopo tunaweza tukatumia ICT tukadraw kwa kile kile cha ghorofa 10 ndani ya masaa 3.
Mjadala wa kitaifa kuhusu hali ya elimu kwa sasa hapa Tanzania ndio ambao unahitajika na wadau wengi katika sekta hii. Kubwa ni kutaka kujadili nini kama taifa tunakitaka katika sekta hii muhimu kwa mustakabali wa taifa, hasa katika zama hizi ambapo Tanzania inajinasibu kutaka kuwa nchi ya uchumi wa kati unaotokana na viwanda. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Marekani leo inaadhimisha siku ya kuwakumbuka mashujaa waliopigana vita. Maelfu ya bendera zilipepea katika makaburi ya Arlington, Virginia, kuwakumbuka wanajeshi waliopoteza maisha yao wakitetea taifa lao. Takriban wanajeshi 900 walitembea kote kwenye makaburi hayo kuweka bendera kwa heshima ya maafisa wa jeshi waliozikwa hapo. Wamarekani wengi leo hawaendi kazini wala shuleni katika mapumziko ya siku tatu yanayoashiria kuanza kipindi cha majira ya joto. Siku hii maarufu kama Memorial Day ilianza rasmi mwaka 1965 mwishoni tu mwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa zaidi ya miaka 50, siku hii ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakumbuka wale tu waliouawa kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe na sio kwenye mizozo mingine ya Marekani. Lakini wakati Marekani iliingia katika vita vya kwanza vya dunia, utamaduni huu ulibadilika na kuwaingiza katika kumbukumbu wote waliouawa katika vita wakipambana kwa ajili ya taifa lao. Na sasa tuangalie habari nyingine za dunia zikisomwa na Mary Mugawe.
Maafisa wa Marekani na Korea Kaskazini wamekutana Jumapili kuzungumzia kuhusu uwezekano wa kufanyika mkutano baina ya Rais Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Baada ya kuahirisha mazungumzo hayo Alhamisi iliyopita, Trump sasa anasema mazungumzo yaliyotarajiwa kufanyika Juni 12 huko Singapore yatakuwepo kama yalivyopangwa. Uchaguzi mkuu wa urais uliofanyika wiki iliyopita nchini Colombia unaweza kuingia katika duru ya pili baina ya muasi wa zamani wa mrengo wa kushoto na mconservative anayetaka kuandika tena mkataba wa amani na waasi. Huku karibu kura zote zikiwa zimehesabiwa, mconservative seneta wa zamani Ivan Duque anatarajiwa kupata ushindi kwa asilimia 39 akifuatiwa na mgombea wa mrengo wa kushoto Gustavo Petro kwa asilimia 25. Duque ni mfanyabiashara aliyeahidi kupunguza kodi kama sehemu ya kurekebisha uchumi, wakati Petro ni muasi wa zamani wa kundi la M19 na muungaji mkono mkubwa wa mkataba wa amani wa kundi la waasi wa FARC. Wafuasi wa chama cha AfD cha Ujerumani wameandamana hadi kwenye mji wa Berlin kupinga serikali ya Chancellor Angela Merkel jana Jumapili, huku kukiwa na ulinzi mkali wa polisi kuzuia kuzuka ghasia. Maafisa wa usalama wanasema watu 5,000 walijitokeza katika maandamano yaliyoandaliwa na chama kinachopinga uhamiaji cha AfD. Watu wanaoishi katika ukanda wa Ghuba kaskazini mwa Florida kuelekea Mississippi na Alabama hapa Marekani wanajiandaa na kimbunga Alberto. Watabiri wa hali ya hewa hapa Marekani wanaonya kimbunga hicho kinaweza kutishia maisha ya watu wakati kikipiga kilomita 100 kwa saa. Wameonya pia mvua kubwa zinaweza kunyesha katika kipindi hiki cha kimbunga ambacho kitakuwa na takriban majina ya vimbunga 10 hadi 16 mwaka huu.
Serikali ya Kenya inanuia kubadilisha sheria kuhusu ununuaji na uingizaji magari kutoka kampuni zinazotengeneza katika mataifa ya kigeni kwa kupunguza miaka ambayo magari hayo yalitengenezwa kutoka miaka 8 hadi miaka 5. Lakini mpango huo umepingwa kwa kiasi kikubwa na wafanyabiashara wa kuuza magari. Tuungane na mwandishi wetu wa Mombasa, Amina Chombo, kwa taarifa zaidi.
Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayonunua magari kwa wingi kutoka kampuni za kimataifa. Magari mengi yanayoingia kupitia bandari ya Mombasa yanatumika nchini Kenya, japo mengine hupita tu kuelekea katika mataifa yaliyoyaagiza. Kwa sasa hamna gari lolote lenye umri wa miaka zaidi ya 8 linaloruhusiwa kuuzwa au kuingizwa katika Jamhuri ya Kenya. Sasa hatua ya serikali kupanga kuweka sheria ya kupunguza umri ambao magari yalitengenezwa kutoka miaka 8 hadi 5 inaelekea kuibua mgogoro wa kiuchumi. Muungano wa wafanyabiashara wanaohusika na uingizaji magari nchini umekosoa serikali hata kabla sheria hiyo kuanza kutekelezwa.
Hii ikiendelea inaonyesha kwamba wale wote ambapo walikuwa wameandikwa, wameajiriwa na clearing and forwarding watawacha kazi. Wale mabrokers ambapo walikuwa hawana kazi, hawataki kufanya uhalifu, wanafanya kazi ya broker, atafute mtu wa kununua gari, aende nayo katika showroom, wakubaliane na mwenye showroom, wewe, mimi commission yangu ni 30, commission yangu ni shilingi 20,000, hiyo naye itaenda.
Kila mwezi Kenya hununua magari yaliyotumika zaidi ya 24,000, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa ushuru unaopatikana kwa mwezi mmoja ni takriban dola milioni 130. Asilimia kubwa ya wafanyabiashara katika sekta hii ya magari nchini Kenya ni vijana. Jonas Moges ni mmoja wa wafanyabiashara hao, soko lake kubwa likiwa nchi ya Japani anakotoa magari yaliyotumika.
Lakini mwaka huu sasa, unajua mara nyingi kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka katikati mpaka mwezi wa pili wa tatu, mara nyingi generally biashara ya magari huwa haipo at its peak, kidogo inashuka.
Takriban kampuni 1200 za upakiaji na usafirishaji magari zinapatikana nchini Kenya, zikifanya kazi kwa karibu na kampuni zaidi ya 400 zinazonunua magari hayo kutoka mataifa ya kigeni. Wahusika wanasema kando na kupunguza miaka ya magari, serikali ina jukumu la kuwapunguzia ushuru unaokatwa.
Naam, na katika dawati la michezo tunaye Idi Ligongo. Idi, karibu tuarifu uliotukusanyia katika dawati la michezo.
Shukrani kabisa Kenneth Bwire. Ni kwamba moja kwa moja tunaanza na Mfalme James na kikosi kizima cha Cleveland Cavaliers bado wanaendeleza ubishi wa kusalia kwenye msimu wa ligi ya NBA, ikiwa ni mwaka wa 8 kwa LeBron James na mwaka wa 4 kwa Cavs kucheza fainali mfululizo. Hali ilikuwa mbaya kwa Cavs kwa michezo miwili ya mwanzo ambayo Boston Celtics yenyewe yenye vijana wengi ilishinda kabla ya kusawazisha na kujikuta katika mstari wa kifo na kulazimisha kushinda michezo yote miwili ya mwisho. Akiongoza timu yake kama kawaida Jumapili usiku, Mfalme James alifunga pointi 35, kunyang'anya mpira kwenye goli ama rebounds 15 na kufanya usaidizi mara 9. Sasa kibarua wanacho Golden State Warriors watakaokuwa ugenini kucheza na Houston Rockets katika jiji la Houston, Texas katika mchezo wa 7 na mwisho wa fainali ya kanda ya magharibi kwa msimu wa 2017-2018. Hali ya mshambuliaji wa Liverpool na Misri Mohamed Salah bado ina mashaka ya kushiriki kikamilifu kombe la dunia. Maneno ya faraja bado ni ya Salah mwenyewe ambaye vyombo vya habari vimemnukuu akisema ana imani kwamba atacheza kombe la dunia na timu yake ya Misri. Licha ya mchezo ulioleta burudani kuanzia ushindi wa 3 mfululizo wa klabu bingwa Ulaya wa Real Madrid, magoli ya Gareth Bale na mengine, kuumia kwa Mo Salah kunatolewa macho na mashabiki wengi duniani. Misri ambayo itawakilishwa na mshambuliaji huyo itatupa karata yake ya kwanza Juni 15 ikipambana na Uruguay. Baada ya mchezo wa Jumamosi, kocha wa Liverpool Mjerumani Klopp alieleza kwamba majeraha ya Mo Salah ni makubwa mno. Wakati hayo yakiendelea, mabingwa mara tatu mfululizo wa klabu bingwa ya Ulaya Real Madrid walizima jiji la Madrid wakati maelfu ya mashabiki wake walipojitokeza kushangilia ubingwa. Mashabiki wakiwa mitaani walishangilia wakati wachezaji walipopita mitaani kuonyesha kombe la ubingwa. Nyota wa mchezo alikuwa Gareth Bale ambaye alifunga magoli mawili na kuihakikishia Madrid ubingwa, lakini vyombo vya habari vinaripoti kwamba Cristiano Ronaldo aligeuza msisimko wa ushindi huo kwake baada ya mchezo, ambapo katika mahojiano na televisheni alisema kwamba mchezo huo unaweza ukawa ndio wa mwisho akiwa na klabu hiyo. Baadaye Ronaldo aliomba radhi alipohutubia mbele ya mashabiki. Shukran kwa kuwa nasi, basi turejee kwako Kenneth Bwire.
Asante Idi, shukran sana mtazamaji kuwa nasi siku ya leo. Naitwa Kenneth Bwire na kutakia usiku mwema.